Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Robert, nimetokea Kisongo.
Ndio.
Mimi nina shuhuda tatu. Shuhuda yangu ya kwanza ni uchumi uliumba mwaka 2000.
Ndio.
Uchumi ulivyoyumba, tulikuwa tunapita kwenye changamoto sana. 2000 tulianza kufyetua matofali ya ujenzi. Hatujafanikiwa kujenga, tukauza. Tukanunua tena matofali ya kuchoma, tukauza. Nilipofika hapa mwaka jana, mtumishi wa Mungu alikuwa akisimama hapa akisema, nimeitwa na Mungu niwajengee watu maboma. Nilikuwa nasema, naambia watoto wangu ni mimi hapa ndio nitajengewa boma. Ilipofika mwezi wa 10 mwaka jana, kulikuwa kuna sadaka ya kujenga kanisa la watoto. Nikawa nimechangia na baba na kijana wangu ambaye ni mshirika hapa. Tukachangia sadaka, Mungu akanifungulia milango, nimejenga nyumba yangu, nimeshafikisha lenta.
Umejenga nyumba yako, umefikisha sasa lenta.
Nimeshajenga miaka 20 ujenzi, yani hatujengi nyumba miaka 20 iliyopita, yani hakuna kinachofanyika.
Oh. Lakini sasa baada ya kujavuka na kuombewa umejenga nyumba.
Nilipofika hapa nimeshafunga lenta, na kupitia madhabahu hii naamini Mungu atanifanyia njia na nitamaliza nyumba hiyo, nitaingia.
Sawa. Amina. Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen. She's giving glory to God.
Jambo lingine la mwisho.
Shuhuda yangu ya pili ni magonjwa.
Ndio.
Mimi nilisumbuliwa sana na magonjwa kuanzia mwaka 2002. Tumbo ilikuwa inajaa gesi na mwili mzima ulikuwa unaniuma, familia yote tulikuwa tunaumwa. Kupitia madhabahu tulipofika mwaka jana mwezi wa pili hapa, magonjwa yote yamekwisha.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, nimezunguka miaka 10 nazunguka kwenye maombi bila mafanikio.
La mwisho.
Na mwisho ni kupitia ni kwenye elimu ya watoto.
Ndio.
Nina kijana wangu ambaye alikuwa anasoma amemaliza form 6 mwaka huu.
Ndio.
Nikawa nimekuja na picha yake hapa, baba alivyowaita wagonjwa nikapita na picha yake. Nilivyokuja hapa baba alishika hiyo picha, akaishika hiyo picha akaiombea. Alivyoingia kwenye mtihani amefaulu vizuri, amepata division 1.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. She's here to give glory to God for the three things. For 20 years, she tried to build her house, but she failed. But last year when she joined this church, God have opened her door, and now she have started building a house. And second, she have been suffering from a spirit of sickness over her household. But when she joined this church, also God have removed all the sickness from her house. And the last one is the son that was in school. He wished for God to help him in his education, and God have did so. Glory to God.
Mungu akubariki sana mami.
God bless you so much, Mama.
Namshukuru Mungu kwa sababu ameshapangiwa chuo na kupitia Mungu wa madhabahu hii atapata mkopo. Na nina vijana wawili waliomaliza chuo, kupitia madhabahu hii wataenda kupata kazi.
Amen.
Amen.
Barikiwe, njoo hapa.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Amen. Na ukajenge nyumba imalizike, sawa?
Amen. Finish your house.
Amen.